Shosti, tusemezane. Kuna siku nilimuuliza rafiki yangu swali. Swali langu lilikuwa, je, uko tayari kuolewa? Akanambia, yeah, hivi niko tayari kwa sababu mwenzangu yuko tayari. Akanishauri na mimi, mwenzako akiwa tayari na wewe olewe. Mimi nikamjibu hivi, tukiwa tayari, sio yeye akiwa, tukiwa tayari tutafanya mipango. Kwa nini? Anaweza mmoja akawa tayari, mwingine hayuko tayari. Na wanawake wengi tunaolewa tukiwa hatuko tayari. Wengi tunasema mwanaume yuko tayari kuoa, anataka tuzae, anataka tujenge nyumba, anataka kuanzisha familia. Wewe unataka nini? It's very critical question to think about it. Sio kwamba mimi nina majibu sahihi, hapana. Lakini girls, we killed our dreams, our visions, our everything kwa sababu mwanaume yuko tayari kutuoa. Lakini deep down sisi hatuko tayari kuolewa. Na ndio maana kwa sababu hatuko tayari, tukienda kwenye hizo so called ndoa tunakuwa na matatizo mengi sana kwa sababu hatuko tayari. Sikukaa chini kama hujaolewa, jiulize, niko tayari? Niko tayari kwenye engo zipi? Niko tayari kuwa mama? Niko tayari kuwa mkwe? Niko tayari kuwa mke? Niko tayari kuwa wifi? Niko tayari kuwa shemeji? Niko tayari kuwa responsible ya maamuzi yoyote tunabeba watu wawili? Niko tayari kuwa kuna majukumu yangu ambayo hayawezi kubadilika no matter what. Niko tayari kubeba aibu ya mwenzangu kama ya kwangu. Niko tayari kushare the losses. Niko tayari kuwepo pale kwenye shida na raha. Niko tayari kuishi maisha baada ya kuvaa na kusherekea na watu tukanywa. Maisha baada ya pale, niko tayari. Je, niko tayari? Andika down, write down. Utayari wako uko kwa kiasi gani? Uko tayari kupasui ndoto zako wakati umeolewa? Je, uko tayari kucompromise maisha mengine wakati umeolewa? Je, uko tayari? Tusiwe tayari kwa sababu mwenzetu yuko tayari. Inabidi uwe tayari kwenye commitment. Ukiwa tayari kwenye kuingia kwenye commitment, kuna vitu utajua kabisa kwamba niko tayari, kwa kuna vitu vitabadilika kwa namna moja au nyingine. Aina ya marafiki, thinking, kila kitu kinabadilika, mitazamo, perspective na kila kitu. Lakini wengi tunakuwa tayari kuvaa tu gauni jeupe lile au la kijani kuchora na hina ili tuwe na pete, right? Inaongeza thamani sana ikiwa vidoleni. Lakini hapo hapafiki. So jiulize kama uko tayari kabla hujafanya maamuzi.